Hivi unajua kwamba tajiri wa kwanza duniani Jeff Bezos, utajiri aliokuwa nao anaweza kumpa kila mtu Tanzania nzima shilingi milioni 4 na bado akaendelea kuwa bilionea? Umeshawahi kujiuliza kwamba je, mtu anaanza kuwa tajiri ndiyo tabia zake zinabadilika na kuwa za kitajiri, au anaanza kuwa na tabia za kitajiri ndiyo utajiri unafuata? Kama kila mtu anataka kuwa tajiri, mbona kila siku matajiri ni wale wale? Tangu umezaliwa ulisikia Bakhresa ni tajiri mpaka hivi sasa. Ni kitu gani kinawafanya waendelee kuwa matajiri? Kama unataka watoto wako baadaye wasiwe wanawashobokea watu wenye iPhone na magari, basi hakikisha unaangalia video hii na kuzijua tabia zitakazowafanya watoto wako wakuite dadi na mkeo wakuite bebi kila siku. Likizo upeleke watoto wako Dubai na sio kwenda Ubungo kulialia kupunguziwa nauli. Kama ulikuwa hufahamu, basi leo na kujuza. Matajiri hupeana michongo ya pesa, na mmoja wao anapoona mchongo wa pesa lakini hawezi kuufanya, basi anamshirikisha mwenzie wafanye pamoja au waweze kuufanya, maana najua ipo siku mwenzake anaweza kupata mchongo na yeye akamshirikisha. Matajiri huambiana ukweli, hukosoana pale inapobidi, wakiona mwenzao kuna jambo anafanya ndivyo sivyo. Matajiri wanashauriana kabla ya kufanya jambo, hukaa pamoja na kuambiana mambo ya kufanya na mambo ya kuacha ambayo hayana faida na hayatatengeneza pesa. Huku kwetu sasa tunapokula mapupu, miguu na vichwa vya kuku, hali ni tete. Kwanza unaanzaje kumpa mwenzio mchongo wa pesa? Afanikiwe alafu aje kukuvimbia? Haiwezekani. Mtu akipata mchongo anaenda nao kimya kimya. Akiulizwa utasikia nipo nipo tu. Huku Uswahilini tunaamini hatuwezi kuwa matajiri wengi, na kila mtu akiwa tajiri nani atamvimbia mwenzie? Huku hatukosoani kwa njia ya kujenga na kuboresha, ila utapigwa majungu na vijembe mpaka utashangaa. Huku kwetu kwenye ugali wa buku, supu ya 300 na mishikaki ya 100, hatuombeani mazuri. Ukifungua biashara leo watasema huyu atafunga muda si mrefu. Na ukionekana unaanza kutoboa basi watakwambia mganga wako anafanya kazi nzuri. Matajiri hupongezana na kupigiana makofi bila kuoneana wivu na choyo. Wanaamini kwamba aliyepata amepata kwa juhudi na anastahili. Tunaona wanapostiana na kutakiana heri wao kwa wao, lakini kina Kajamba nane hilo halipo. Kwanza utaambiwa unashoboka na kujipendekeza. Utaambiwa shobo zako zitakufikisha pabaya. Masikini hupongezana kwa husda na wivu ili waone, lakini moyoni wanatamani wewe usiwe hapo ulipo. Maisha ya kimasikini yametawaliwa na unafiki, kuchekeana usoni ili hali moyoni kumejaa giza na ukungu wa chuki. Ukiona mtu anakusifia basi ujue anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, kwa misemo ya pwani wanakulamba kisogo. Katika mambo ya maendeleo, matajiri hushauriana, hukosoana na hushirikiana ili kwenda mbele, huku maskini hupigiana vijembe, hukatishana tamaa na kuombeana mabaya ili usifanikiwe. Hapa ndiyo naomba sikio lako na uwe makini kidogo. Ni lazima ujue tofauti ya kuwa tajiri na kutaka kuonekana tajiri. Matajiri kila siku wanataka kuwa na kuendelea kuwa matajiri, lakini wananzengo husema wanataka kuwa matajiri, lakini wanachokitaka zaidi ni kuonekana matajiri, kuonekana wana hela. Ila ndo wahenga walisema bwana, masikini akipata matako hulia mbwata. Masikini akipata pesa kwanza lazima wanyanyase wale watu ambao walikuwa wanamdharau na kumuona lofa. Wenyewe wanasema tunajenga heshima. Huyu ndiyo mtu ambaye hela ya mkopo ambayo hajui atailipaje, anaenda kununua gari, kutafuta mitupio ya hatari, simu ya gharama, atafute mwonekano wa kitajiri ili na yeye aonekane anacho. Matajiri huamini kwamba pesa ni mbegu, ikipandwa basi itazaa. Tajiri hali mbegu hovyo hovyo. Pesa ya tajiri siku zote inazunguka kwenye biashara ili iweze kuzaa nyingine. Atavaa shati la mtumba alilonunua kwenye Tatu Bei Karume ili awekeze zaidi. Ndio maana wanaendelea kuwa nazo. Maskani tunasema ili uweze kuwa tajiri lazima uwe bahili, lakini kiukweli huo si ubahili, bali ni nidhamu ya pesa. Bahili ni mtu ambaye ana mamilioni mfukoni, njaa inamuuma, anaenda kununua Panado kutuliza maumivu. Tajiri anajua wapi pa kuitumia pesa yake na wapi si pa kuitumia. Ukiwa na hela alafu unavaa nguo zako zile zile, maskini watakwambia mganga wako kakwambia usibadilishe nguo. Utajiri sio kumiliki vitu vya gharama kubwa. Utajiri ni kuwa na mzunguko wa pesa unaokuingizia pesa nyingi zaidi ya mahitaji yako. Hata siku ukiamua kuacha kufanya kazi, zinaweza kukulisha na kukufanya uishi maisha hayo hayo ulionayo. Ukitaka kuwa tajiri, basi ni lazima upunguze mbwembwe na kujionyesha.
Kumiliki iPhone sio utajiri. Pesa ni mbegu, hakikisha unaipanda sehemu ambayo itazaa. Tabia nyingine ambayo ni ya msingi na kubwa kabisa inayowafanya matajiri waendelee kupiga pesa na kujua wapi pa kuwekeza pesa yao. Yaani kama tulivyosema, pesa kwa matajiri ni mbegu, kwa hiyo lazima waitafute sehemu sahihi ya kuipanda. Masikini ni watu wa mihemko na presha yao inapanda wakiwa na pesa. Wanahangaika kutafuta cha kufanya, wanatafuta biashara ya kufanya ambalo ni jambo zuri, lakini kwa sababu ya mihemko na kupaniki kwa ajabu ajabu, hujikuta wameweka pesa kwenye biashara ambazo hawazijui vizuri. Wamesikia maneno ya watu kwamba biashara hiyo inalipa, na wao wakaingia miguu miwili yote. Kwenye matikiti waliingia, wakapigwa hela, wakashika adabu. Wakasikia biashara ya kuku wa kizungu inalipa, wakaingia kichwa kichwa, wakapigwa hela zao, wakashika adabu. Mara wakasikia watu wameanza ufugaji wa samaki fukayosi, wakaingia mwili mzima, wakala za uso. Kwenye biashara hawa ni watu wasiokuwa na matumaini, wanaosikiliza kelele za nje zinasemaje, na wao wanaingia mazima bila kufanya utafiti wa masoko kuhusu biashara husika. Kwenye matikiti kuna watu mpaka sasa wanapiga hela. Kwenye kuku wa kizungu kuna watu wanapiga hela, wanaingiza mpaka vifaranga 10,000 kwa mwezi na wanauza vyote. Kwenye samaki ndio usiseme. Kitu kimoja unachotakiwa kujua, utajiri si pesa mfukoni, bali akili ulionayo kichwani. Masikini huendelea kuwa masikini kwa sababu wana tabia na akili za kimasikini. Hata wakipata pesa hawatafanya jambo la msingi. Badili tabia yako na kuwa na mawazo na akili za kitajiri, basi maisha yako yatabadilika ndani ya muda mfupi, maana ufanyaji wako wa mambo, maamuzi unayochukua na utendaji wako utabadilika. Hakikisha kesho unakuwa kama Mengi, Bakhresa, unakuwa na familia kama Dewji. Mtu akisikia tu jina lako popote analihusisha na pesa.